Ndugu mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Jumanne Ismaili, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Manyoni. Mimi nimekuwa mwenyekiti toka 2017 na baada ya hapo tulipoingia kwenye chama tuliangalia mambo kadhaa. Moja, nilikuwa na vision ya kutizama kwamba Chama cha Mapinduzi nilipofika nilikuta kwamba mapato ilikuwa hakina, ilikuwa kinategemea wahisani na watu kusaidia chama. Hii kitu iliniua vigumu, niliona kwamba kutegemea wahisani na watu wengine chama kitakosa meno. Kitakosa meno kwa sababu kitashindwa kuisimamia serikali kwa sababu kinaombaomba. Kwa hiyo la kwanza tuliona tuanze na ujenzi wa fremu hizo unazoziona. Hizo fremu ziko 43 kuanzia tumeanza msingi mpaka hapo tulipofikia, na sasa Chama cha Mapinduzi kinapata mapato. Lakini la pili tuliona baada ya hizo fremu tukishamaliza ilikuwa ni kwamba tuanze na ukumbi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambao wa kuchukua watu 1270. Huu ukumbi utakuwa ni sehemu ya kitega uchumi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kusaidia na jamii yetu ya Manyoni. Lakini pia huo ukumbi vision yetu ilikuwa ni kwamba sasa nilikuwa na muda kwamba baada ya msingi, baada ya ukuta, baada ya kitu fulani tunategemea mpaka 2027 huo umekamilika kila kitu. Lakini kwa kweli unapouona ule ukumbi, ipo misaada mbalimbali. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa alipokea taarifa za huo ukumbi na alitusaidia bati, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli zimetupiga hatua. Eneo ambalo unaliona bati ziko Dodoma kwa sababu material iliisha bai mpaka mwezi wa 3 tarehe 15 ninaamini tutakuwa tumeshamaliza ukumbi huu, na sasa tutaanza na finish za chini ili tuweze kuwa na kitega uchumi kikubwa cha kukisaidia chama. Lakini mwisho wa siku tunataka kwamba chama wilaya ya Manyoni kisaidie makao makuu kulipa watumishi wenyewe ili tuweze, lakini pia kipate kujitegemea kupata mapato ya fedha ili kijinunulie mafuta, kijigharamikie chenyewe, ili kusudi kiache kuombaomba, ili kisikose meno na tuende tukaisimamie serikali kwa dhati. Mwandishi wa habari, huwezi kufadhiliwa na mtu unaenda kumsaidia kumkagua. Ukijifadhili mwenyewe maana yake unakuwa na weledi.